Na Lindi, nakupa dakika chache uangalie igizo. Sawa eh? Naomba utulize akili wakati igizo hili linaenda kuanza. Naomba utulize akili kisha uliangalie igizo hili. Karibu watu wa igizo.
Ndugu zangu wapendwa, mlichokiona ni kitu halisi kilichotokea miaka 2000 iliyopita hapa duniani. Miaka 2000 iliyopita alizaliwa mwanaume mmoja. Mwanaume huyo alizaliwa ili aje awatoe watu kwenye mateso. Huyu mwanaume alikubali kufa msalabani kwa mateso makubwa. Yote ni kwa sababu ya matatizo ya wanadamu ambayo yalitokana na dhambi. Kama mlivyoona, kulikuwa na wagonjwa, watu walikuwa vipofu, watu walikuwa vilema, watu walikuwa wamepagawa na nguvu za giza, lakini yuko mwanaume mmoja alizaliwa ili watu waweze kufunguliwa. Huyo mwanaume ni Yesu. Unajua, dhambi inapoingia katika maisha ya mwanadamu, dhambi inamtenganisha mwanadamu na Mungu, inaharibu mahusiano. Dhambi inasababisha utu wako uharibike, sifa yako inapotea. Watu walikuwa wanakuona mzuri, lakini unapoanza kutenda dhambi, thamani yako inapotea. Ili sasa upate badiliko, lazima upate msaada. Huo msaada upatikane kwenye dini. Ngoja nikwambie ndugu yangu, dini haziwezi kumsaidia mwanadamu, lakini yuko mwanaume mmoja, yeye akiingia katika maisha yako, kama tulivyoona alipoingia kwa viwete, viwete waliinuka; alipoingia kwa vilema, vilema walitembea; alipoingia kwa vipofu, vipofu waliinuka. Ngoja nikwambie, wakati huu Inazungumza kwa habari ya huyo mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu, yeye ambaye amekuja ili wanadamu wote waweze kuokolewa. Biblia inasema kwamba wote wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa sababu tulipungukiwa na utukufu wa Mungu, tulionekana wafu mbele za Bwana, hatukufaa tena mbele za Mungu na tulistahili kifo, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ile mauti ambayo ingetupata sisi, yule mwanaume kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya huruma aliyokuwa nayo, akaamua kushuka yeye abebe mapigo ili sisi tuweze kuokolewa. Na ili tuweze kuokolewa, inakuhitaji wewe umpe maisha yako. Fanya maamuzi ya kumpa maisha. Yeye yuko kwa ajili ya kukufungua. Haijalishi uliteseka miaka mingapi, haijalishi wamekuona ufai kwa muda gani, haijalishi walikuita majina gani, huyu mwanaume akiingia katika maisha yako, maisha yanabadilika. Ngoja nikwambie ndugu yangu, inawezekana umekata tamaa, umesema haiwezekani tena maisha yangu kubadilika kwa sababu ya dhambi ilivyokutesa. Iko habari njema siku ya leo kwamba yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Yeye huyo anabadilisha, yeye huyo anarejesha furaha iliyokuwa imepotea katika maisha. Hata kama ndugu alikukataa, yeye hakukatai vile vile ulivyo, yeye anakuhitaji. Ndugu yangu, fanya maamuzi. Mungu anakupenda, anataka upatane naye siku ya leo, upate kufanyika mtoto wake. Ndugu yangu, sikiliza, ni jambo jepesi sana, ni kiasi cha kufanya maamuzi. Kwani dhambi inakusaidia nini? Kwa nini uendelee kung'ang'ania dhambi? Maisha yako yanapotea. Si heri uamue kupatana na Mungu? Mbona ni rahisi. Fanya maamuzi leo, na mimi niko kwa ajili yako kuweza kukuongoza kupatana na huyu Mungu ili upate furaha, upate amani katika maisha yako. Naenda kutoa nafasi, naenda kutoa nafasi, nitakwenda kuhesabu na wale ambao wako tayari wanasema ninamhitaji huyu Yesu aingie katika maisha, aweze kuniondolea mateso, aweze kuniondolea hatia, aniondoe katika maisha ya dhambi, anipe nguvu ya kushinda dhambi. Nikisha hesabu, wewe utanyosha mkono nitakapofika tatu. Lakini niwaombe watu wote kwa kumheshimu Mungu, tusimame hapo tulipo. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Ninaenda kuomba na ninaomba ufunge macho, funika macho yako hapo ulipo. Na mimi ninaenda kutoa nafasi sasa, ndugu yangu, ni wakati mwema, usiuchezee katika maamuzi ya msingi yanapaswa kufanya. Huu ndio uamuzi wa msingi wa kupatana na Mungu, na yeye yuko tayari kukupokea na kukufanya mtoto wake siku ya leo. Moja, fanya maamuzi. Bado Mungu anakupenda. Dhambi haitakusaidia. Dhambi haikuwa sehemu yako. Sehemu yako ni kuishi na Mungu. Fanya maamuzi leo. Mbili, bado Mungu anakupenda. Wewe ni wa thamani hivyo ulivyo. Mungu anakuhitaji. Hata kama umekataliwa, yeye anakutaka hivyo ulivyo. Tatu, fanya maamuzi ndugu yangu. Pale ulipo unaweza kunyosha mkono. Nyosha mkono hapo ulipo. Sante kaka yangu, sante dada yangu. Mungu akubariki wewe mama, Mungu akubariki wewe dada, Mungu awabariki sana. Basi niwaombe nyinyi ambao mmenyosha mikono mweze kusogea hapa mbele. Chukua hatua, sogea hapa mbele, na mimi ninaenda kuomba na nyinyi. Mungu aweze kuhesabia haki, Mungu aweze kuhesabia haki, Mungu aweze kuhesabia haki. Siku ya leo ninaenda kuwapatanisha na Mungu. Sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele. Ndiyo maamuzi yenu ya msingi sana. Mungu awabariki kwa kuchukua maamuzi ya msingi. Mungu awabariki sana. Leo mnaenda kubadilishwa maisha yenu, na hata kama mlikuwa mnateswa na magonjwa, leo ni mwisho wa magonjwa. Yuko mwanaume ambaye alichukua mateso ya magonjwa yako. Ndio maana siku ya leo nimekuja kueleza habari zake, na mtu akimwamini anaenda kufunguliwa. Hapo ulipo, hapo ulipo, naomba usali sala hii. Naomba usali pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unitakase dhambi zangu zote, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Nyamaza nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nawaweka watu hao mikononi mwako. Baba, tazama wamekukiri, naomba kuwahesabie haki, wakawe mbali na mateso. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ulionipa, inaenda kutoa amri juu ya nguvu za giza, mapepo, majini, mizimu, hayaondoka kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na amuru kila nguvu za mateso, achia mwili huu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Vifungo vya kila namna, toka kwa jina la Yesu. Na amuru hivyo vifungo vikaachilie, toka, achilia, toka, achilia. Na amuru macho yako yapokea kuona kwa jina la Yesu. Macho yakapokea kuona, ukafunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ufunguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu. Ufunguliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu, na kutangazia uhuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa maamuzi mazuri. Napenda niwape mkono wa hongera. Mmefanya maamuzi mazuri. Uamuzi wenu wa busara. Msirudi nyuma, msimwache huyu Yesu. Uamuzi wenu wa busara. Mama, unajisikiaje? Unajisikia umepona? Nilikuwa naona kuja unachechemea. Hebu tembea, tembea tuone, tembea tuone. Yesu amefanya, Yesu amefanya, Yesu amefanya, Yesu amefanya. Tumemwona Yesu. Huyo ndio Yesu tunatangaza habari zake, anaponya na kufungua. Haleluya. Kaka, vipi unajisikia?
Nasikia amani kinoma, nasikia kitu kimeingia moyoni.
Yes, huyo ndio Yesu, amebadilisha maisha. Huyo ndio Yesu, akiingia ndani ya moyo unasikia burudiko, unasikia amani, shida zinaondolewa. Usimwache Yesu, usimwache Yesu.
Sitawacha mwanaume asianibadilisha, nasikia amani.
Amina. Mungu akubariki sana. Unajisikiaje dadangu?
Mimi kichwa kilikuwa kizito, lakini sasa hivi mwili nilipoanguka pale nilikuwa sijifahamu, lakini sasa hivi naona na watu nawaona, hata wewe nakuona.
Amen. Yesu nani amefanya?
Sijui.
Yesu ndiye aliyefanya. Sema Yesu amefanya.
Yesu amefanya.
Yesu amefanya.
Yesu amefanya.
Haleluya. Piga makofi, shangilia, Yesu amefanya. Mungu awabariki. Ninaenda kuwaombea baraka. Bwana Yesu, wabariki watu wako wote, wakaishi katika maisha ya kukupendeza, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.